Kabla ya kwenda kutoa mimba, hebu kaa kwanza, sikiliza kidogo. Kuna maswali kadhaa ambayo nataka ujiulize kwanza kabla hujaenda kutoa mimba. Jiulize hivi, vipi kama mama yako angekutoa kabla hujazaliwa, ungekuwepo? Alafu vile vile pia unatakiwa ujiulize, vipi kama je umejaliwa kuwa na yai moja tu, yaani ina maana una nafasi moja tu ya kupata mtoto kwenye maisha yako, umeumbwa hivyo. Vipi kama uko hivyo? Je, ukimtoa na yai ndio lilikuwa moja, ujaliwa kuwa na mtoto mmoja tu alafu ndio ukamtoa, baadaye utakapohitaji kupata watoto ukakosa, maisha yako yatakuwaje? Maisha yako itakuwaje? Alafu pia nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Unaogopa nini? Mtoto anakula kiasi gani? Hata kama umekataliwa, maana najua hiyo sababu inayokufanya uende utamani kwenda kutoa mimba ni kwa sababu mwanaume huyo aliyekupa hiyo mimba amekukataa. Sasa mtoto hali gunia, mtoto anakula kidogo tu, na mtoto pia hakuna mtoto ambaye amewahi kufariki kwa kukosa chakula kwenye jamii ambayo anaishi. Kubali kumlea. Utakapokubali kumlea, hapo hapo Mungu atakuletea watu ambao watakusapoti na watakaorahisisha maisha ya huyo mwanao. Huwezi kujua huyo mwanao atakuwa nani siku za mbele. Huenda ndio atakuwa msaada wako, huenda ndio atakuwa mwokozi wako kwa siku za mbele. Maisha yana mambo mengi tofauti tofauti. Inafaa sana ufikirie sana kabla ya kufanya maamuzi. Alafu hilo sio tatizo, hiyo ni baraka, ila tu imekuja katika muda ambao wewe hukufikiria. Sasa mara nyingi sio kila kitu kizuri kitakuja kwenye muda ambao wewe unapenda. Kuna wakati mwingine vitu vingine vizuri vinakuja kwenye muda ambao wewe haupendi. Usifikirie labda mtoto ungepata kipindi ambacho wewe umemhitaji. Inawezekana ungemhitaji na usingempata. Kwa hiyo hiyo ni baraka, usiione kama ni laana. Usisononeke wala usiumie moyo kwa sababu baba yake amemkataa. Ukumbuke pia wewe ni mama wa huyo mtoto. Mtoto ana wazazi wawili, baba na mama. Kwa hiyo kama baba amekataa, wewe ni mama. Lea mimba yako, utapata mtoto, utamlea mtoto wako taratibu, watu wa kusupport watatokea tu. Mwisho wa siku mtoto wako ataishi vizuri na atakuwa. Watoto wengi tu wamekataliwa na baba zao. Kuna wasichana wengi, sio wewe peke yako. Wapo wasichana wengi tu wamekataliwa mimba na baadhi ya wanaume, wamekataliwa na baba zao, lakini hawakufanya maamuzi ya kutaka kutoa. Alafu hili neno la kutoa mimba ni neno tu ambalo limerahisishwa, lakini uhalisia ni kwamba wewe unaua, unamuua mtoto akiwa bado tumboni. Sasa je, dada yangu, unapenda kuwa muuaji? Wewe unapenda uwe miongoni mwa watu wauaji? Maana aliyetoa mimba na aliyemuua mtu katika hali ya kawaida wote ni kitu kimoja, kwa sababu wote wameua. Sasa mimi sipendi dada yangu wewe uwe muuaji, alafu vile vile sipendi upate matatizo, maana katika hizo harakati za kutoa mimba pia kuna madhara mengi yanatokea. Unaweza kupata matatizo ambayo yakakusababishia usipate uzazi tena, pia unaweza hata ukafa wewe mwenyewe, na matokeo yake ukaleta hasara kwa familia yako, kwa wazazi wako, kwa familia yako, na pia hata sisi tutakukosa hapa duniani, maana tunakuhitaji sana wewe ili kujenga hii dunia. Kwa hiyo dada yangu, usitoe mimba. Dada yangu, lea mtoto wako, lea mimba yako, jifungue, lea mtoto wako, mpende mtoto wako, mhudumie. Wafadhili watapatikana tu. Hilo ndio jambo ambalo nilipenda kushirikisha dada yangu siku ya leo. Pia hii ni chaneli yetu mpya inayoongelea mambo mbalimbali ya kuhusu maisha. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia kama kuna jambo ambalo unapenda niongelee, unaweza kucomment hapo chini kwenye comment section, kitu gani ambacho unapenda niongelee, mada gani niongelee zaidi, na kama kuna vitu ambavyo umeviona ni kasoro, niambie tu, mimi napokea maoni yote, yawe mazuri au mabaya. Naamini kabisa maoni yote yananifaa katika kujenga hii channel yangu kuwa yenye kubwa zaidi na kuwa nzuri zaidi. Asanteni sana.